Naitwa Sayuni Amos Mbwiga. Mimi ni project facilitator au tunaweza tukasema muhamasishaji wa mradi kutoka shirika hili la Wahandisi Mazingira. Mradi wetu unaitwa WAWE au Wash and Women Empowerment. Tumekuwa na mafunzo ya siku mbili kwa vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu washiriki wamekuwa na mwitikio mzuri, wamefika asilimia kubwa tulivyowaita wamekuja, na tumekuwa na mafunzo kuanzia jana mpaka hivi leo. Mwitikio ni mzuri na tunaamini wameelewa na wanakwenda kutendea kazi vile ambavyo wamevipata kupitia mafunzo haya.
Sawa, pengine nini ambacho unaweza kuambia mara baada ya kuweza kupata mafunzo haya kwenda moja kwa moja kwenye utekelezaji wa ile miradi na kuweza kuhakikisha sasa wanakusanya mapato kwa ajili ya kuendesha miradi pamoja na mambo mengine katika nani zao?
Kwanza mimi kitu ambacho naweza nikawaambia, kwa sababu malengo makubwa ya kufanya mafunzo haya ili ni kuwajengea uwezo ili waweze kufanya kazi kwa weledi na ufanisi, ili tuweze kupata mafanikio makubwa kwenye miradi yetu ya maji, ili iweze kuendelea na kuwafikia wananchi vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho ningeweza kuwaomba ni kwamba wayachukue mafunzo haya yakafanyike kama chachu kwenye jamii yetu, especially kwenye uongozi, kwamba kila mtu akasimame katika nafasi yake, mwenyekiti asimame kwa nafasi yake, mhasibu, msimamizi, yani kila mmoja kadiri na alivyofundishwa, kwa sababu kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, hii itawasaidia kama chombo kufanya kazi kwa ushirikiano na weledi. Lakini kitu kingine tumewafundisha kuhusu masuala ya uendeshaji na matengenezo, ambao ni usimamizi wa miradi kwa ujumla, yani kuhakikisha kwamba miradi inaendelea, sio inakufa. Ikitokea imeharibika kuna matengenezo, namna ya kusimamia miradi. Kwa hiyo hii pia itasaidia kwamba miradi iwe endelevu na miradi iwe mizuri na kuleta mafanikio. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba wakazingatie, na tunaamini kuanzia sasa wanaenda kuanza upya kufanya kazi. Yaani walikuwa wanafanya mwanzoni, lakini tunaamini kupitia mafunzo haya yameongeza hamasa na chachu ya kufanya kazi vizuri.